Sabri Zamil Almendhry.
Iliibuka ni miongoni mwa makundi ya takfir ya kuwakufurisha Waislamu. Kundi hili lilianza historia yake katika zama za Mtume kutoka kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Dhul Khuwaisira At-Tamimi, ambaye mtu huyu kuna historia yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa zawadi siku moja ya kipande cha dhahabu na Ali ibn Abi Talib katika vita vya Hunain. Alipoletewa kipande cha dhahabu akakigawa Mtume kipande kile kwa wale masahaba muhajirina ambao walikuwa wanazoeza nyoyo zao katika Uislamu, ndio wamesilimu karibuni. Yule mtu akasimama akamkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasul, i'dil ya Muhammad, fanya uadilifu ewe Muhammad, fa innaka lam ta'dil, hakika wewe hujafanya uadilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in lam a'dil faman ya'dil, nisipofanya uadilifu mimi ni nani atakayefanya uadilifu? Mtume akamwambia, ayamanuni man fi samaa ala taamanuni, ananiamini yule ambaye yuko mbinguni, ninyi hamniamini. Kisha yule mtu akanyanyuka akaondoka zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa inna min dhidhi hadha sayakhruju qaumun, kutokana na kizazi cha mtu huyu watakuja kutokea watu yaqtuluna ahla alislami wa yad'una ahla alawthani, watakuwa wanawaua Waislamu na watakuwa wanawaacha watu waabudu masanamu. Taqiruna salatakum ila salatihim, mtakuwa mnazidharau swala zenu mkizifananisha na swala zao. Ni watu wanaswali sana na watu wanasoma Qur'ani sana. Watu hao walikuja kuibuka katika utawala wa Uthmani ibn Affan alipokuwa ni khalifa, wao ndio walimuua Uthman. Lakini waliibuka pia katika utawala wa Ali ibn Abi Talib, wakapambana naye Ali ibn Abi Talib. Ali akaandaa jeshi kwa ajili ya kuwapiga, wakakimbia wakaenda sehemu moja inaitwa Naharawani. Walipoenda Naharawani, Abdullah ibn Abbas alikuwa bado yuko hai, sahaba wa Mtume, akamuomba idhini mtawala ambaye ni Ali ibn Abi Talib aende akafanye nao mnakasha, akajadiliane nao. Ni watu walikuwa na shubha, walikuwa yatatabauna almutashabihat, wanagonganisha aya za Qur'ani, walikuwa wakigonganisha aya za Qur'ani, wanafasiri Qur'ani kwa kutumia akili zao na rai zao. Ndio maana Umar ibn al-Khattab aliwahi kusema, iyyakum wa ashabu ar-ra'yi, tahadharini sana na watu wa rai, watu wanaofuata akili zao katika kufahamu dini. Ayatuhumul ahadithu an yahfadhuha, ziliwashinda hadithi za Mtume kuzihifadhi. Faqalu birra'yi fadallu wa adallu, wakasema kwa rai zao wakawapoteza watu na wakapotea na wakawapoteza watu. Wakawa wanafasiri aya, wanachukua aya hii nelewana inayozungumzia makafiri, wanazizungumzia aya hizo kwa Waislamu wenzao. Miongoni mwa wale ambao wanaozuoni wanataja makhawariji wa zama hizi, ndio haya makundi ambayo yameibuka leo, makundi ya takfir, makundi ya kuwakufurisha Waislamu, makundi ya kupambana na watawala, makundi ambayo yameibuka katika ulimwengu kama haya makundi ya Boko Haram, makundi ya Islamic State, kadhalika na makundi mengineyo ya Alshabab ambayo yanawakufurisha Waislamu na kuhamasisha watu kuasi ule utawala uliopo, zile tawala zilizopo kwa kigezo eti cha jihadi. Wakawa wanahamasisha kupambana na watawala hali ya kuwa hawana nguvu ya kuweza kupambana na kusimamisha daula Islamia. Dola ya Kiislamu ni jambo linahitajika kweli, lakini ni jambo linahitaji strategy, mikakati. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuanza tu kuingia katika kusimamisha dola, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hatua ndefu ya muda mrefu ya kuandaa kwanza maswahaba, akawapika maswahaba wakajawa na imani, wakajiepusha na shirki, wakajiepusha na maasi, ikawa ndiyo sababu ya wao kushinda katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ili kundi ni la zamani sana na historia zao zipo. Yakaibuka makundi mengine kama vile makundi ya kisufi, zikaibuka tarika mbalimbali ambazo ukizipima tarika hizo na njia hizo katika yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ikawa makundi hayo itikadi zao na mifumo yao ni mifumo ambayo iko kinyume na dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yakaibuka makundi mengineyo baada ya kudondoka daula ya Uthmania kama tulivyoeleza kwa ufupi jana, yakaibuka makundi kama vile Al-Ikhwanul Muslimun, Muslim Brotherhood, kundi ambalo liliibuka likianzia nchini Misri, ambalo lilikuwa ni kundi la kisiasa likiwa na mlengo wa kutafuta dola ya Kiislamu. Lakini vile vile yakaibuka makundi mengineyo kama vile kundi la Hizbu Tahariri. Hizbu Tahariri pia ni kundi ambalo liliibuka likiwa likiongozwa na mtu mmoja wa Palestine anaitwa ambaye alijiita Taqiyuddin An-Nabahani. Taqiyuddin An-Nabahani, ambaye mtu huyu amezaliwa mwaka 1326 Hijiria, ambaye ilikuwa ni sawa na 1908, ambaye alikuja akafariki 1397, ambayo ni sawa na 1977 katika nchi ya Palestine. Haya yakiwa ni makundi ya movement ambayo yanataka kurudisha Uislamu, lakini yakawa na fikra za ajabu. Miongoni mwa fikra zao hawa ni pamoja na kuwatukana maulama, takfiru almuslimin, kuwakufurisha Waislamu na mambo mengineyo mengi yakazuka. Maulama wa Ahlus-Sunna wakaona kuna haja kubwa sana ya kuibainisha da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna haja ya Waislamu sasa kubainishiwa dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Waislamu katika umma tayari wameshavurugwa, katika umma wa Kiislamu wameshavurugwa. Sasa Muislamu akikaa hivi anajiuliza, mimi nifuate makhawariji au nifuate kundi gani? Nifuate kundi lipi? Mbona hawa wanasema jihadi, hawa wanalingania katika siasa, hawa wanalingania katika khuruju fi sabilillah, hawa wanalingania katika mambo ya harakati na mambo mengineyo, hawa wanasema hili jambo linafaa, hawa wanasema hili halifai. Na kwa sababu Waislamu wengi waliacha elimu kusoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au watu wakasoma katika misingi ambayo sio ya sawa, ikawa wanawazuoni wa Ahlus Sunna wamekaa kidete kwa ajili ya kuibainisha njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni njia gani ambayo Waislamu sasa wanatakiwa waifuate njia hiyo ili waweze kusalimika katika dini yao. Wanawazuoni wakaeleza ile njia ya Ahlus Sunnah wal Jamaa ikoje. Al-Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi anataja maneno katika kitabu chake Usulu Sunna, mjelle ukurasa wa 25. Usulu Sunna ni kitabu cha kawaida kinasomwa misikitini, wale watu wanaohudhuria darasa vitabu hivi vinasomwa. Imam Ahmad anasema hivi, huyu ni imamu katika maimamu wanne, anasema hivi: usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu sisi, atamasuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliqtida'u bihim, na kuwaiga wao, wa tarku albid'i, na kuacha bid'a, wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu, wa tarku alkhusumati, na kuacha mizozo katika dini, waljulusi ma ashabi alahwa, na kuacha kukaa na watu wa matamanio, wa tarku almirai, na kuacha mijadala, wa tarku almirai waljidal, kuacha mabishano na mijadala, walkhusumati fi dini, na mizozo katika dini. Watu waachane na mizozo katika dini, warudi katika njia ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika maneno kama haya yametajwa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume. Ameyataja Imam al-Baghawi katika kitabu Sharh Sunna mjalladi wa kwanza ukurasa wa 213, anasema man kana mustannan, atakayekuwa ni mwenye kuiga mwenendo wa sawa, faliyastanna biman qad mata, awaige wale waliokufa. Ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kanu khaira hadhihi al-umma, walikuwa ni wabora wa umma huu. Wa abarraha quluban, walikuwa na nyoyo zilizotakasika. Wa amaqaha ilman, na walikuwa na elimu ya kina, elimu ya ndani. Wa aqallaha takallufan, walikuwa ni wachache wa kujikalifisha. Qaumun, ni watu ambao ikhtarahum Allah li suhbati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Allah aliwachagua kwa ajili ya kusuhubiana na mtume, wa naqli dinihi, na kuihamisha dini yake, kuinukuu dini, yani kuibeba dini yake. Fatashabbahu bi akhlaqihim, jifananisheni na tabia zao, wa taraiqihim, na njia yao. Fahum kanu ala alhuda almustaqim, wao walikuwa juu ya njia, mwongozo ulionyoka. Wao walikuwa juu ya mwongozo ulionyoka. Kwa ikawa sasa Uislamu wa sawa, ili usalimike Muislamu, uepukane na fikra za mapote yaliyoibuka baada ya kuondoka masahaba na kuondoka kwa mtume, uepukane na makundi yale 72 aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima ulazimiane, usome mwenendo wa masahaba ulikuwaje, uwaelewe masahaba ni kina nani, usome mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujue jambo hili alikuwa nalo Mtume na hili hakuwa nalo. Hicho ndio kipimo cha Uislamu wa sawa sawa. Jambo alilokuwa nalo Mtume ndiyo jambo linakuwa katika dini, na jambo ambalo walikuwa nalo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana hadithi tuliyoisoma jana, hadithi ya Irbad ibn Sariya Abu Najih, ikawa ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, innahu man ya'ish minkum, kwa hakika mambo yalivyo, atakaishi baadaye miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi, lakini hizi tofauti zisiwashangaze. Akawaelekeza Mtume sehemu ya kukamata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, fa alaykum bisunnati, lazimianeni na mwenendo wangu mimi, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin min ba'di, na mwenendo wa makhalifa ambao ni waongofu wenye kuongoza baada yangu mimi, ambao ni masahaba wa Mtume. Addu alaiha bin nawajid, kamateni mwenendo huo kwa meno ya magego. Kisha Mtume akawaambia, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzuka katika itikadi, katika ibada, katika swala. Tazama Mtume aliswalije, soma uone Mtume aliswali vipi, uswali kama yeye. Angalia maswahaba waliswali vipi, uswali kama wao. Soma itikadi yao, waliitakidi vipi katika kila jambo la dini, ufuate itikadi kama ya wao. Kisha Mtume akawaambia, wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Kwa ikawa ndugu zangu Waislamu, kuna haja ya kubainisha na kuelezea sasa ile njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikipambika katika sifa zipi, ilikuwa ikielezeka na kupambika katika jambo gani. Kwa hiyo tutakuwa na silsila hii mihadhara inshallah, tukibainisha sasa ile usuli, ile misingi ambayo dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imejengwa juu yake. Wanawazuoni wanaita kwa majina mengi, wanaita maalim ahli sunnati wal jamaa, ni nembo na alama zinazowatambulisha ahli sunna. Lakini wengine wanasema ni usulu da'wat ahli sunnati wal jamaa au usulu da'wa salafia, nembo na alama za da'wa ya Mtume. Na wengine wanaita da'aim minhaj an-nubuwa. Kwa maana hapa nina kitabu kimeandikwa Da'aim Minhaj an-Nubuwa cha fadilatu Sheikh Muhammad ibn Said Raslan, katika wanazuoni wa Misri. Ameandika kitabu alama na zile nembo zinazobeba dawa ya Mtume na masahaba ilikuwaje, na haya makundi yaliyozuka yamepinda wapi, yamekosea wapi. Kwa hiyo sisi tunataka tuwaelekeze Waislamu katika ule Uislamu nakia safia, ule Uislamu ulio safi kabisa ambao hauna uchafu wa chembe chembe yote ya uzushi uliozuliwa baada ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika muhadhara wa kesho inshallah tutaanza kubainisha sasa kwamba msingi wa kwanza wa dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Ni kulazimiana na jambo la kwanza ni msingi wa ilmu, al-ihtimam wal-inayatu bi talabi al-ilmi ash-shar'i, kutilia umuhimu na kupatiliza kutafuta elimu ya kisheria. Msingi wa pili ni al-amalu, tatbiqu al-amali lilislam, kutekeleza matendo ya sawa ya Uislamu. Kadhalika msingi mwingine ni al-hadharu wat-tahdhiru min al-bid'ati wa ahli, kutahadhari na kutahadharisha na watu wa bid'a. Ndio leo ukaona kuna masala ya rudud, watu wanafanyiwa rududi na kutahadharishwa watu wa bid'a. Katika misingi mingine ya dawa ya Ahlus Sunna ni al-ibtiadu anil jamaati al-hizbiyya wal jamaatu sirriya, ni kujiepusha na vikundi vya kihizbi vile vile na vikundi vya siri siri katika Uislamu. Lakini msingi mwingine ni masala ya ad-da'watu ila tauhidi Allah jalla wa ala, ni kuwalingania watu katika tauhid. Dawa ya kwanza ya mitume ilikuwa ni tauhid, ilikuwa sio siasa na mambo mengineyo. Mitume walianza kuwalingania watu wao masala ya tauhid kama tutakavyoona insha Allah. Na misingi mingineyo al-irtibatu al-wathiq bi ulama sunna, mafungamano madhubuti na maulama wa sunna. Maulama ni watu ambao lazima tuwe na mafungamano nao, lakini maulama wa haki waliosimama katika njia ya sawasawa, na tutawatazama ni kina nani wamepewa majina ya kuwa ni maulama lakini hawajafikia level ya kwamba wao ni maulama. Lakini jambo lingine, msingi mwingine ni masala ya alwala walbara, kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuchukiana kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya vitu. Leo Waislamu wengi wanachukiana kwa ajili ya vitu, maslahi, ukabila na vitu mbalimbali. Ni vitu ambavyo viko kinyume na dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.